Wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, hebu mpatie kipaza sauti huyo kaka. Kaka, habari gani kwanza?
Naam, njema sana, sijui kwako mwalimu.
Mimi alhamdulillah mzima kama kigingi cha stima vile.
Nakushukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa kabisa. Jina langu ni Abu, wewe jina lako nani?
Ni Alfred Kenga,
Sawa kabisa. Mimi Muislamu na wewe Mkristo.
ni Mkristo.
Asante sana. Soma andiko aliyoitoa.
6:7 Qur'ani, kwa wenye kuandika waandike hilo.
Sawa kabisa. Alafu wanaofuatilia YouTube yetu, unaandika AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya. AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya. Ukiangalia utakuta video zetu ziko hapo, zimejaa kama 100. Naam. Soma mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Inasema na lau tungekuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Kwa sababu imeandikwa kwa karatasi.
Yaani kinyume tu hiki si maandishi, information.
Aya. Shida yako nini hapo?
Swali nikakuuliza, unajua vitabu hivi ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hapa anachelea ama anakataa, anamwambia mtume wake, lau tungeliteremsha Qur'ani katika makaratasi, wale waliokufuru wakiagusa watasema ni uchawi.
Sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajateremsha Qur'ani katika makaratasi.
Oh.
Swali nikauliza, hii ambayo mnatusomea kwenye meza ya makaratasi mlitoa wapi?
Ngoja kwanza. Haya, nakujibu swali.
Ndio swali hilo,
Kwa hiyo Qur'ani imeteremka kutoka kwa nani?
si swali langu. Jibu swali. Hii ya makaratasi, hii ya makaratasi kwanza mniambie mlitoa wapi?
Atulia vizuri, angalia. Angalia kaka. Kwanza angalia.
Ndio swali.
Angalia. Angalia.
Ukiniuliza sijui ilitoka kwa nani, mimi sijui.
Angalia. Wewe kwanza wakubali Qur'ani imetoka kwa Mungu kwanza. Unakubali hilo? Ndio tudili na makaratasi.
Mimi sikubali kwa sababu Mungu hajateremsha kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani kwenye makaratasi. Nataka saa hii uniambie hii mlitoa wapi hii?
Sijauliza Qur'ani imeshuka kwa karatasi. Nauliza
Rudia andiko langu 6:7, utabisha sana hapo. Rudia andiko langu nielewe. Mimi kuamini hii siamini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataa.
Qur'ani sura Qur'ani sura Al-Abasa sura 80 aya yake ya 11.
Mpaka nijibu leo hii mlitoa wapi?
Hapo mpaka na wewe ujibu hapo. Alafu uniambie Qur'ani, mbona mnatumia Biblia na haikuteremshwa, mmeandika wenyewe? Mbona mnatumia? Soma hiyo mwalimu, utaniambia nawe Biblia mnaitoa wapi na haina Mungu wala haina mtume.
Uteremsho wake ulitoka wapi?
Ukienda huko tunakwenda hivyo hivyo.
Inasema
Biblia mmetoa wapi na haina mtume, haina Mungu, haina chochote? Na ni kitabu unatumia unasema cha Mungu. Soma hiyo mwalimu.
Ndio shida. Ndio matatizo.
Ametaka huko. Sasa na mimi nambadilisha, mimi namaliza Qur'ani tunaingia kwa Biblia kwake. Kaitoa wapi Biblia hali ya kwamba Mungu hajateremsha Biblia? Soma hiyo.
hapo sasa. Inasema sivyo, hakika hii Qur'an
Naam. Hakika Qur'ani hii, sikiza wewe. Hakika Qur'ani inajijua yenyewe. Qur'ani inajijua yenyewe, inaitwa Qur'ani. Allah anasema Yasin
Sivyo, hakika hii Qur'ani,
Hakika hii Qur'ani hii
hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha.
ndio ni nasaha tena ni mawaidha. Endelea.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Basi anayependa Qur'ani atawaidhika, ataelewa, atafuata. Endelea.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka kuisikia Qur'ani wachana naye.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Ndio. Sikiza wewe, mawaidha haya ya Qur'ani hii inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa. Endelea.
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Hebu mpatie. Qur'ani imetoka wapi?
Hamjaniambia hii ya makaratasi imetoka wapi hii?
Mimi naja kaka.
Sio swali. Hiyo ya kwamba imeandikwa mbinguni haijateremshwa, iko huko mbinguni. Hii ya makaratasi mwenga mwenyewe anakataa kwamba Qurani yake iko kwa makaratasi ni uchawi. Hii ambayo iko kwenye hapa meza ndio swali, mlitoa wapi? Ya kwamba iko mbinguni sikatai, mlitoa wapi?
Oho. Kwa hiyo unaamini kama kwa Mungu kuna Qur'ani eh?
Siamini, lakini kwa sababu nimesoma
Angalia sasa hivi amesema naamini kuna Qur'ani.
siamini.
Tena unasema siamini kama kwa Mungu.
Mimi siamini kwa sababu naamini ninachokiona na nachokiona hapa Mwenyezi Mungu amesema ni uchawi huu.
Kwa ufupi, Qur'ani hiyo maandishi hayo unaona maandishi haya tumeandika sisi vidume, wasemaje wewe?
Mmeandika nyinyi wenyewe. Haya, 15:91 Qurani hiyo hiyo 15:91 Qurani hiyo hiyo.
Soma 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 soma, mimi nitakupeleka alafu na kuwajibishia kitabu. Soma soma soma, hiyo Qur'ani imeshuka kwa Mtume Muhammad.
Haijashuka,
Subiri kwanza wewe.
haijashuka. Hujanisomea andiko kwamba imeshuka.
Mpe huyo, mpe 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 mpe
Umesema mmeandika nyinyi wenyewe. Ngoja, umesema mmeandika nyinyi wenyewe. Umesema mmeandika nyinyi wenyewe.
wewe, mpe huyo.
Hata niulize mkutano, wamesema wameandika wao wenyewe Qurani.
Msomaji, kazi yako nini? Mwalimu, nikisema mpe, chukua maiki unisikize.
Kila nikitaka kuichukua na
Mwalimu, nisikize. Nisikize kidogo. Kenga na mwalimu kwanza nisikizeni. Kenga, ukiambiwa peana maiki unapeana maiki.
anakataa nayo,
Unakataa na maiki. Kwani maiki ni ice cream?
Unajua ni tamu sana nikiongea mimi.
Ah, sio tamu. Kesho ni Jumapili unakwenda kuishika nyumbani. Unakwenda kuishika kanisani. Ukiambiwa peana maiki, peana maiki.
Ah, sawa mwenyekiti.
Na mwalimu akikwambia chukua maiki, chukua maiki.
Sawa mwenyekiti.
Ukiambiwa peana maiki, peana maiki. Maiki
kama anataka tukimaliza tampa kalale nayo nyumbani, alafu atuletee kesho.
kesho.
Sawa.
Kabisa. Sasa amesema Qur'ani haikushuka. Qur'ani haikushuka. Je, Qur'ani imeshuka ama haikushuka? 3:59 Qur'ani.
Hapo sasa
We vipi?
3:59 kitabu cha Qur'an.
Soma.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Soma. Naam.
3:59 nasema bila shaka hali ya Isa
Ndio. Bila shaka. Hebu teremka, hebu piga maelezo hapo kwanza chini, aelewe kitu gani kinazungumzwa hapo.
inasema kupotoka kwa Manasara
Kupotoka kwa Wakristo katika nini?
katika Nabii Isa hata wakamwitikadi kuwa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu
Katika Nabii Isa. Wakristo wakaitikadi ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Endelea.
na kumwabudu eti kwa ajili kazaliwa na mama tu pasina baba.
Na kumwabudu. Endelea. Teremka haraka haraka.
Basi kwa nini hawaitikadi Nabii Adamu kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu vile vile?
Kwanza hapa ni manaswara wanazungumza hapa. Manaswara wanazungumza. Shekhe, rudi nyuma kidogo. Manaswara wanazungumza hapa, wanadai ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Wamemsahau baba Adamu alayhi salam, ya kwamba pia yeye ametoka kwa Mungu, hana baba hana mama. Sasa katika kuzungumza zungumza, Allah akawa anawasikia hawa maneno yao. Hebu teremka hapo, endelea.
Kwani na yeye ni vile vile kama Nabii Isa kaumbika bila ya baba, bila inasema bila na inaendelea kusema bila ya mama pia. Unaona sasa ilivyokuwa hoja zote zimebainishwa dhahiri, na inaendelea kusema na hao Manasara na Mayahudi hawataki tu kuamini,
Hawataki kuamini. Teremka.
Basi Wanaambiwa wakusanyike pamoja na mtume na waapize kuwa aliye muongo limfikie hili na hili. Basi mtume aliwatajia shauri hili,
Mtume aliwatajia shauri hili, endelea.
Lakini waliogopa,
Lakini waliogopa baada ya kuelezwa na Mtume Muhammad. Endelea.
wakalikataa.
Mpe, hebu soma hapo juu sasa, akawaeleza nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Soma hapo juu
Juu kabisa 59 anasema bila shaka,
59. Bila shaka Mtume sasa anawaeleza Manaswara kayatoa wapi maneno haya kama nyinyi hamsemi. Mtume anaeleza wasemaje?
bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu, aliumbwa kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Bila wasiwasi. Ndio. Hebu mpe, ni kina nani wanaosema hivyo ya kwamba Yesu mtoto wa Mungu, alafu Muhammad anaeleza?
Wakristo ila hata sipingi, si swali langu, si Wakristo tunasema hivyo. Ukitaka tutoke nje ya mada twende huko sawa.
Mimi sitoki sikiza,
Nitakuuliza swali huko. Sisi Wakristo tunasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukitaka hiyo mada weka kesho. Swali langu, Korani ya makaratasi mlitoa wapi? Ndio swali. Sijauliza Yesu ni mtoto wa nani mimi.
Mimi nimekwambia hivi, kwanza Mtume Muhammad kitu ambacho kwamba alikuwa anapokea ni wahi kutoka kwa nani?
Wahi kutoka kwa nani?
Kutoka kwa nani?
Rudia 6:7 Korani. Swali langu liko pale pale.
Haya, soma, soma.
Swali langu hii ya makaratasi mlitoa wapi nyinyi? Mbona hunijibu hapo?
Hebu soma, soma.
Unatolea mada Yesu mwana wa Mungu.
Utapoteza muda kwa sababu ya makaratasi tu, utapoteza. Soma hiyo.
Mungu haijui hii yenu mnatusomea hapa. Kitabu mlitoa wapi?
Soma, soma. Soma, soma.
Kwani hivi karatasi liliua mtu wako bwana?
Soma hiyo haya.
Limekufanya nini wewe?
Soma hiyo haya.
Amesikia makaratasi huyu. Wewe ondoeni hiyo box, wapeke makaratasi hapo.
Soma hiyo haya. Korani ya makaratasi mlitoa wapi?
Ondoeni hiyo box, amesikia hizi karatasi.
Mwalimu, hebu mpatie nimalize kesi. Mpe.
Soma andiko.
Andiko tushasoma, angalia, tushasoma, imeandikwa na makaratasi, mpe.
Nipewe ifanye nini? Nipewe ifanye nini?
Imeandikwa na makaratasi.
Tumeandika kwa mikono yenu.
Subiri, subiri, subiri.
Sawa? Umenijibu nyinyi wenyewe mmeandika.
Basi usubiri basi.
Nisikize.
Usubiri ndugu yangu.
Haya.
Hii Qur'ani iliposhuka sisi tukafanyeje?
Mkaandika.
Subiri hapo hapo. Kwa hiyo sisi Waislamu tumefanyaje?
Mkaandika.
Biblia imeandikwa na nani?
Kwa idhini ya nani?
Subiri.
Usiruke huko.
Subiri, subiri, subiri.
Kama mliandika kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani?
Subiri.
Usiruke swali. We ni mtume, we ni mtume, waandike kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mimi nasema
Ni wahai gani umeteremshiwa sahihi?
Mwalimu kidogo, nani? Amekwambia sisi Waislamu tumeandika.
Kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani? Mwandike vitabu mtuambie vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa idhini ya nani?
Peana maiki kwanza.
Napeana mic.
Peana maiki kwanza.
Kisha niambie wewe ni mtume, ni wahai gani umeteremshiwa mpaka ukaandika wewe?
Peana maiki kwanza.
We.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi, hao ndio kweli. Hebu Mathayo 13, 15, 13 Mathayo.
Najisikia nifyetukie na hapa.
Toroka, toroka, utakimbia leo.
Hao ndio ulikuwa ni somo mbovu.
Yaani jamaa na kelele huyu.
15, 13.
15
Hebu soma, soma baba.
Anasema akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Wapisheni, nataka kuona njoni kwa huku, nataka waone huko barabarani.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenziwe.
Peana maiki. Nimesema 13. Rudia leta asikie. Rudia asikie.
Arudia tena maneno nisikie. Nataka kusikia leo na swali langu mjibu.
Inasema akajibu,
Hapa tutakuja ushabiki. Kama unataka ushabiki tutakupatia ushabiki.
Munijibu swali langu, msilete kitabu ya kwamba ni cha Mwenyezi Mungu mliandika wenyewe.
Tunataka tufundishe watu.
Mwenyezi Mungu hajaandika.
Wewe unatuambia Biblia mwandishi ni nani?
Mwalimu wacha kwanza. Hebu gonga gonga hapa. Watatuleta, washaanza kuara.
Wameenda?
Bado.
Nenda kupiga ndio.
Simama sheikh. Haya, nenda.
Ameenda. Ameenda. Soma.
Inasema Yesu akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Itafanya nini? Sema hiki. Kuna andiko Yesu amesema, kila pando asilolipanda babangu wa mbinguni litafanya nini?
Litang'olewa.
Unajua nini alikuwa anazungumzia?
Nieleze wewe, wewe ndio umetoa andiko, mimi sijatoa andiko. Hebu nieleze wewe kisha unijibu swali langu. Mimi swali langu ni Qur'ani hii mlitoa wapi?
Swali yangu ni hili.
Ehe.
Swali yangu ni hili.
Unauliza swali mwenyekiti.
Kidogo, ngoja kidogo.
Tulia, mwenyekiti haruhusiwi kuuliza swali. Kwani unataka kuwa mchezaji?
Unataka kuwa mchezaji?
Akili yako ni wazimu ama vipi ndugu yangu bwana? Si usikize kwanza.
Hakuna, jibu swali langu wewe.
Shida yako iko wapi kaka?
Hebu Daniel kaa chini.
Jibu swali langu wewe.
Daniel kaa chini. Daniel kaa chini.
Songea huko.
Daniel kaa chini.
Huyu amekasirika, anasema ngoja nimsaidie huyu.
Ngoja kwanza, atamsaidia sana.
Songea huko kwanza.
Mimi nikae katikati.
Anasema mimi sikai. Naona amepiga vijiko hapa. Hiki ni kijiko kikubwa ama ni speni?
Wacha asimame tu.
Hiki ni kijiko kikubwa.
Karibu kwanza ukae.
Karibu kaa kwanza.
Mwacha asimame baba. Hebu kwanza tumalizane na huyo, atakaa huyo.
Anasema tunamuonea.
Sasa
Ampatie.
Habari yako lakini.
mzuri.
Mimi naitwa Daniel, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abu.
Mimi ni Mkristo na wewe ni dini gani?
Mimi Muislamu.
Muislamu eh? Hapo mmekuja kufundishana ama kubishana? Juu nasikia kelele mingi.
Hebu kidogo, hebu kidogo Daniel.
Naam.
Naomba hapa Waislamu kwanza turudi nyuma. Haga duruka. Hapo kwenye kiti nataka kuwe na nafasi. Haga duruka.
Yaani hapa wenyewe Waislamu sio vibaya, lakini mngerudi nyuma tuwapatie nafasi hao walioko hapa chini.
Jana tuliweka muhadhara pale ikawa kuna maneno maneno, watu wanarushiana maji.
Naona eh? Sasa hiyo kukaa karibu na hawa.
Na sitaki kwa hatutaki.
Haya, endelea.
Naam. Chenye najua kuhusu mkutano ni wa amani, kuleta Wakristo na Waislamu pamoja, na mwenye na dini pia akuje hapa ingie kwa Uislamu ama kwa Kristo, si ni kweli? Lakini ukisema bwebwe mingi haisaidii. Kwa hivyo kakangu ameuliza swali rahisi hapa, ameuliza hivi, nani aliandika Qur'ani? Umeelewa?
Mwalimu kidogo.
Nilikuwa mbali kidogo.
Daniel kidogo. Alikuwa shajibia kaambia sisi tuliandika Qur'ani. Sasa swali kawa inakuja kwenyu. Biblia nani aliandika?
Atawajibu basi, atawatolea andiko.
Mpatie sasa ajibu. Mwambie ajibu.
9:9-10 Taurati.
Aya, soma.
Ukitoa na kujibu bwana.
Sawa.
9:9-10 Taurati.
Sasa ndio sasa
Swali langu, kumbe kitabu cha Qur'ani kwanza mliandika wenyewe, mnatuambia ni kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu, kumbe uongo. Sasa nakutolea cha kwangu 9:9 Qur'ani.
Ukiambiwa peana maiki unapeana maiki. Na mwalimu msomaji unachukua maiki.
Mpaka nieleze wapi?
Kwa sababu anapanda magugu.
Huyu ana matatizo. Na ukitaka kuchukua anafanya.
Mimi naona kama kichwa chake kidogo kina mtihani. Manake mahali ambapo ukiambiwa nyamaza, wewe mtu mzima nyamaza tu.
Swali.
Peana mic unapeana, wewe ni mtu mzima. Ukimwambia peana mic,
Mwalimu kidogo, mwalimu kidogo. Mwalimu kidogo. Nataka wewe ukiambiwa upeane maiki unapeana maiki. Usiongeze maneno mengine. Mwalimu akamwambia chukua maiki, unachukua maiki. Ili muhadhara ionekane kama ni muhadhara inaendelea mzuri.
Ya amani.
Ina amani. Kama vile Danieli amezungumza. Naona Danieli wewe Atakuja kwa
ataslimu huyo.
Huyu ni mtu mzuri huyu. Huyu akisilimu anakuwa shemeji yangu kabisa, tunamwozesha. Aya, dada yangu nakosesha.
Haya,
Wacha tusome. Inasema 9:9 mpaka 10. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano, ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani usiku, yani siku 40 mchana, usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Anasema naendelee. Bwana akanipa zile mbao.
Karatasi wewe, sio mbao, ni karatasi.
Bwana
Si anataka hiyo ni karatasi wewe, si mbao hiyo.
Bwana
Si makaratasi, hiyo ni mbao hiyo. Soma hiyo ni mbao, mbao.
Bwana akanipa karatasi.
Si unataka twende hivyo kiajabu ajabu, akili zingine zimefyetuka.
Inaendelea kusema Bwana akanipa mbao zile mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu.
Haya.
Sasa mimi
Kidole cha Mungu, subiri wewe.
Umesema
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kidole cha Mungu kimeandika juu ya nini?
Mbao.
Mwasoma nini?
Hiyo ni nini hiyo?
Ni kitabu.
Kimeandikwa juu ya nini?
Aya Kutoka 17:14.
Usijibu swali lile ulouliza.
Si ndio nijibu?
Hicho kitabu kimeandikwa kwenye nini?
Ndio nataka nikujibu.
Hicho.
Ndio nataka nikujibu.
Hebu peana maiki huku. Peana maiki huku. Hebu peana maiki huku. Wewe Danieli, mpe Danieli hapo. Danieli.
Jua.
Hiyo Danieli.
Naam.
Wewe si ni Mkristo?
Kabisa.
Hicho kitabu kimeandikwa kwenye mawe, kwenye mbao ama kwenye makaratasi?
Karatasi.
Hebu mpatie wewe.
Kila mtu anaona karatasi na wewe mbona
Mpatie sasa, mpatie sasa, mpatie sasa.
Wewe unataka andiko ambalo linasema karatasi. Haikuwa wakati huo.
Mpatie sasa, mpatie.
Karatasi kuwa nawe
Sawa kabisa. Mpe sasa, mpe sasa, mpe sasa, mpatie. Mpatie sasa. Mpatie.
Naomba maji ya kunywa, nasikia kiu kikali sana.
Maji atakuja. Waislamu mleteni maji mwalimu. Wewe kaka, usipoteze muda.
Nipo.
Sawa? Mimi nimekuambia nataka makaratasi kwenye Biblia.
Mimi nakupatia andiko kwenye Biblia.
Imeandikwa makaratasi
17:14 Kutoka.
Aya, sasa sikize.
17:14 Kutoka isomwe. Nakupatia andiko, nakataa nini kusikize mimi na hapa Danieli.
Nisikize.
17:14 Kutoka.
Mwalimu.
La haula wala quwwata illa billah.
Kuna kazi. Wallahi, Waislamu tukiwaambia tuna kazi mnaona kama ni mchezo. Sasa kazi yenyewe ndio hii sasa. Wallahi yani
Danieli ni Mkristo. Danieli ni Mkristo. Anaelewa kabisa kama Biblia imeandikwa kwa karatasi. Mimi nimemwambia huyu kwa sababu anadai kwa Qur'ani, kwa nini Qur'ani imeandikwa kwenye makaratasi? Nikamwambia sawa, imeandikwa. Sisi wenyewe ndio tumeandika. Kwa nini tumeandika?
Ndio haya tunasoma.
Subiri kwanza, kabla kusoma, subiri kwanza nisikize na wewe. Qur'ani tumeandika sisi kwenye makaratasi. Nikamwambia sisi ndio tumeandika, akasema oh, kumbe nyinyi Waislamu ndio mmeandika. Nikabadilisha kibao. Kwa hiyo sisi tumeandika kwa makaratasi Waislamu. Nyinyi Wakristo mnatumia Biblia. Biblia imeandikwa kwenye nini? Danieli, nakuuliza tena. Biblia imeandikwa kwenye mbao, kwenye makaratasi?
Makaratasi.
Haya, mpe huyu.
Wewe, tusome andiko yake.
Mpe kwanza, mpe huyu.
Amesema karatasi
Ataelewa. Mpe, ataelewa, mpe kwanza. Kaka,
Soma kwanza aya, soma kwanza aya kisha ubishe.
Angalia.
Nimekwambia leta andiko kwamba Mungu alikwambia nyinyi muandike. Mimi nakutolea andiko, Mungu aliambiwa andike na Mungu kwenye kitabu.
Hebu nisikize.
17:14 Kutoka isomwe kwanza.
Hakuna kusoma kabla hajajua nauliza nini. Lazima ujue nauliza nini
Swali lako Biblia unataka haya kwamba
Hajasikia unauliza nini.
Hebu kidogo.
Kwa nini unakataa?
Peana maiki kwanza, peana maiki. Peana maiki. Dani, we kidogo. Anaitwa nani huyu? Kenga.
Kenga, Kenga.
Kenga.
Kenga ni mtu wa ajabu sana huyu.
Kenga. Unataka kujibu nini ambaye hajakuuliza?
Aya mpatie. Aya ajibu nini?
Sikiza. Wewe umeniuliza Biblia hiyo imeandikwa kwa makaratasi, nikakwambia sasa nakupatia andiko ni kujibu, unakataa lisomwe.
Unajibu nini?
Kwani wewe ni mwalimu kutoka wapi wewe?
Chairman.
Sioje isomwe.
Chairman.
Wewe ni mwalimu kutoka wapi? Unataka maandiko yasomwe. Wewe ulisomea wapi wewe kwanza?
Nazungumza na chairman wewe. Kwa hiyo chairman, nasema hivi, jibu langu mimi nataka isomwe ya kwamba Biblia wamepewa ruhusa waandike kwenye makaratasi kwa Biblia. Hiyo ndio nataka.
Haya, sawa, wacha tusome.
Haya, soma.
Hapo usionee mtu. Alafu mwalimu akasirikangi wewe umesomea shule.
Mimi sijaka. Mimi nimekasirika.
Mbona?
Aya.
Akamwambia Musa, wewe sikia wewe Muislamu wewe. Sikia Muislamu.
Soma.
Mbona akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu.
Ni Biblia hiyo.
Sasa nyinyi mnasema mliandika. Musa aliambiwa andika habari hii ambayo iko mawe kwenye mawe katika kitabu.
Angalia.
Sasa nyinyi mnasema mliandika, nani idhini muandike kwenye makaratasi?
Angalia. Angalia, Angalia.
Nani?
Angalia.
Swali.
Kaka.
Dhalika alkitabu la raiba fihi.
Kaka. Hicho nini hicho? Musa ameambiwa andike juu ya nini?
Kwa idhini ya Mungu lakini
ameambiwa andike nini? Kitabu gani?
Taurati.
Hebu mpe maiki.
Hajanijibu, mwache anywe maji kwanza. Ni mbane.
Biblia tu Torati.
Na naomba
Kama ni masala ya kitabu, hata Qur'ani najijua ni kitabu. Kama ni masala ya kitabu,
Waislamu naomba hapa turudi kidogo.
Swali ni aliyetoa idhini muiandike kwenye makaratasi. Na niliokupa Mungu anamwambia Musa andika kwenye kitabu.
Wewe ngoja, subiri.
Ndio swali langu hilo.
Subiri.
Sasa nipewe maiki ya nini? Na mimi nilikuwa nishapeana yangu
Hata chairman mheshimu wewe.
Sasa tangu jana niliwaambia
Wewe hata chairman mheshimu.
Subiri. Ukeka ni kabila gani huyu?
Sijawahi kuona mtu
Kenga ni majina Giriama.
Mgiriama?
Eh.
Wala hiyo hawa ni kweli, ni kweli, ni Giriama kweli.
Huyu ni Mgiriama kweli huyu.
Wala ni Mgiriama kweli.
Jerere.
Lakini sio Wagiriama wote wako hivi. Huyu sio Mgiriama topic kwa huyu. Ana ajabu ajabu ndani yake. Mimi namshangaa. Ana kasoro fulani. Kwa sababu gani? Ukisema habari Musa ameambiwa aandike kwa kitabu, haya sikiza Qur'ani na inasema nini? 2:2 Qur'ani.
2:2 Qur'ani inasema.
Sikiza nayo Qur'ani hiyo. Mimi sitaki kitabu, mimi nasema makaratasi. Soma Qur'ani inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
hudan Soma aelewe.
Inaendelea kusema, tunamtafsiria sasa. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Hiki Mimi sitaki kitabu kaka. Qur'ani najijua ni kitabu. Mimi sitaki kitabu. Toa andiko. Imeandikwa Biblia kwa makaratasi. Short and clear. Bas, mpatie.
Mwalimu, inaonekana huelewi.
Aya, angalia. Mamuona sasa.
Kwa sababu nyinyi mmesema mmeandika.
Kidogo kidogo kidogo.
Mimi nikatoa aya.
Kidogo kidogo. Tulia.
Ehe.
Tunafuata Biblia ama tunafuata kitabu?
Kwani Biblia si kitabu?
Andiko sasa.
17:14 Kumbukumbu la Torati, Kutoka.
Sio kama unaelewa swali.
Umesema nikupatie kitabu wewe, na mimi nishakupatia.
Uliza hivi.
Vitabu vina majina yake. Ndio hii inaitwa Qur'ani, hii inaitwa Biblia, lakini hii ya Mungu hakutoa idhini iandikwe.
Inaitwa nini?
Ndani ya Biblia hamna hapa.
Mpe. Inaitwa nini?
Nini?
Iliyo
Hii na hii imeandikwa Qur'ani hapa.
Na hiyo ingine?
Hii inaitwa Biblia.
Andiko.
Andiko. Ukurasa wa 3 Biblia. Page number 3 Biblia. Isomwe hiyo.
Andikwa kitabu hiki.
Isomwe. Sasa unabisha nini? Twende page 3.
Soma
Page 3 bana, page 3. Hii yenu mlingoangoa. Ndio hii hapa. Soma hapa page 3 ndio hii. Soma hapa. Soma hapa.
Angalia.
Unataka maandishi ama niangalie? Soma hapa. Mimi ukiniambia nisome, unahitaji andiko na kutolea, unaanza kubisha tena.
Hebu mpatie Daniel.
Waislamu inna lillahi. Waislamu inna lillahi. Mtume sala sallam anaambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Huyu ni summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Huyu yani huyu hakuna kitu anaelewa na anataka kweli. Hakuna mtume anaambiwa usishindane na mtu ambaye hajui na hataki kujua na hajifahamu kama hajui. Ndio huyu. Yaani yeye hajui, hataki kujua na hajifahamu yeye kama hajui. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tumeanza na kurasa kuandika kwa karatasi. Nikamwambia kwa karatasi sisi Waislamu ndio tumeandika. Ilishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kidogo mwalimu.
26:103. Ngoja isome kwanza ile, wasikie kwanza. 26:103 Qur'an. Soma 26:103. Tumeanza makaratasi, tunarudi kwa kitabu, kwa kitabu yenyewe, kwa hata kitabu chenyewe chake hata hakijielewe, kitabu chake pia hakijielewi pia. Soma hiyo Qur'ani 26:103 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema, bila shaka, pana katika.
naam, bila wasiwasi,
Inasema bila shaka pana katika haya mazingatio makubwa, lakini wengi katika wao si wenye kuamini.
Unaona, wengi katika wao sio wenye kuiamini hii Qur'ani. Tatizo ni kwamba kinachosomwa hataki kabisa kuelewa wala kujua kama kimesema nini, hiyo hataki.
16:103.
Ni 16:103.
Haya, soma hiyo. Kwani alikuwa amesoma ngapi? Nimesema 26. Oh, 16 sio 26. Samahani.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na bila shaka, tunajua kwamba Wanasema yuko mtu anayefundisha, lakini lugha ya yule
bila wasiwasi, Eh, eh, ndio. Eh,
wanayeeleze.
Anzia na tatu, anzia na mbili.
Nianzie na mbili, inasema sema Roho Takatifu, yaani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
ehe, Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika Jibril. Malaika Jibril ndiye anayeteremsha aya moja hadi nyingine katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume wakati akifundishwa, wewe sikiza, wewe huna habari, una panganga panganga nyingi ambazo hazina kichwa wala masikio. Mtume akifundishwa na malaika Jibrili, mtume anawafundisha maswahaba. Mtume anapofundishwa inaingia direct kwenye kifua, haikuja na makaratasi, imekuja direct kwenye kifua chake. Mtume anaposoma, wale maswahaba walikaa chini wakawa wanaandika. Kwanza waliandika kwenye mawe, kisha wakawa wanaandika kwenye mbao. Baadaye sasa wakaona hizi mbao na haya mawe zitakuja potea, wakasema lazima tuweke Qur'ani katika nyaraka ambazo haiwezi ikafutika wala kupotea. Sasa kitu walichofanya maswahaba wanakuja, yule anachukua aya zile zile alizosoma Mtume salama, anazitamka ziwe kwenye kifua chake, zinatamka zinaandikwa. Maswahaba walikuwa wanaandika aya zile zile zilikuwa zinashuka katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba Mungu kaleta makaratasi badala. Unaona bana, Mungu hakuleta makaratasi, Mungu alileta aya kupitia kwa malaika Jibril kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.